Polepole Sheikh Mohamed, tembea, simama hapo nakusanyika, sogea pale nakusanyika. John. Sheikh Mohamed, sogea pale, simama unakusanyika. Mpenzi mtazamaji, hivi sasa ndio tunashuka kwenye shamba la mitende ambapo humu kuna aina mbalimbali za tende zinauzwa. Mahujaji wa tauhidi wamekwisha shuka, mashallah. Sasa safari hii ni shamba hili, shamba la mitende, shamba la mitende, ni shamba la mitende, shamba la mitende. Kama unavyoona ndio tunaingia kwenye shamba la mitende hili. Pana kibao kimeandikwa Peke Bugan Abu Faisali, Peke Bugan Abu Faisali, Peke Bugan Abu Faisali. Tunaingia ndani hivi sasa taratibu. Na shopping ya mabaibui hapa hapa ipo. Pana na shopping ipo hapa ya mabaibui. Mahujaji wa mataifa ya Indonesia wanaona wamepumzika hapa, wanapata picha kwa ajili ya kumbukumbu. Na mahujaji wa tauhidi ndio wanaingia mdogo mdogo. Hili ni basi miongoni mwa mabasi matatu. Tuoneni huku kuna mama huku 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 huku. Njoni huku. Mahujaji wa tauhidi kama mnavyoona ndio wanaingia kwenye shamba la mitende. Kebon Koma wameandika Kebon Koma Abu Faisali, Abu Faisali. Abu Faisali, shamba la mitende hili. Mahujaji wamekwisha ingia humu tayari kwa ajili ya kujipatia mahitaji. Ni mahujaji mbalimbali wa taasisi mbalimbali za Tanzania kama mnavyoona. Mpenzi mtazamaji, ni kiwanda cha tende hichi, shamba la tende hili. Mahujaji wanapata tende hapa wa mataifa mbalimbali. Ngoja niingie huku na rekodi. Mahujaji wa taasisi ya Tauhidi hao kama unavyoona wanapata tende. Mpenzi mtazamaji, nimeingia ndani humu.
Ajwa number 1, Ajwa Madina.
Wa? Hamad.
Ajwa number 1, Ajwa Madina. Ayo.
Ajwa namba 1 hizo za Madina hizo. Ajwa.
Ayo, Ajwa number 1 Madina.
Ajwa namba 1.
Yeah.
Mahujaji njoni huku wa Tauhidi, njoni huku. Njoni huku mahujaji, njoni huku. Hey. Vipi sisi kunaziona zile kule? Hamad.
كيف حالك حبيبي؟
What is your name?
My name is MD Mamun. Mamun. Bangladesh.
Bangladesh. What is this?
Time so free. 1 kilo 30 real, 2 kilo 50 real, 2 kilo discount.
أهلا وسهلا، مرحبا. Welcome.
What is your name?
My name is Abdul Ilah.
Abdul.
Abdul Ilah. I'm from Saudi Arabia, from Medina.
Here, what are you doing?
We are selling dates. Selling date. We sell dates.
Dave.
Yeah.
Thank you, thank you.
We're specialized in dates. It's like Ajwa, Safawi. We only have here Ajwatul Medina. That's all.
Which is the best?
Ajwatul Aliya is the best.
Ajwa is the best. Why Ajwa is the best?
Yeah, it's the best. Because it's recommended from Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. There is hadith عن النبي صلى الله عليه وسلم من تصبح بسبع تمرات عجوة لم يضره ذلك اليوم سم ولا سحر. No problem, sir. Welcome.
Mpenzi mtazamaji, tulikuwa tunaelezea hapa Ajwa, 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 ambapo ipo hadithi ya Mtume inapoelezea hizi tende za Ajwa. Huyu mzee anakula kula tu hapa. Hebu ngoja nimpe ajitambulishe yuko wapi. Shika wewe mzee.
Naitwa Rashidi na Mchambe kutoka manispaa ya Mtwara. Niko kwenye shamba la mitende ambako tunaonjeshwa tende hapa leo. Huku ndo kwenye tende. Mambo mengine yote tunayaona huko nyumbani ni utani wa tende.
Mji wa Madina unauzungumziaje mji wa Madina toka umefika?
Mji wa Madina ndo mji wa Kiislamu. Tabia za mji wa Madina, Mandhari ya mji wa Madina. Madina kimsingi ni mji wa Waislamu. Hapa ndipo unapoona Uislamu unatekelezwaje kwa vitendo.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Rehema Mustafa Mtembela. Tumekuja katika viwanja hivi ambavyo vinauzwa tende. Tende zipo za aina mbalimbali. Nilikuwa natabikia sana kuzipata hizi tende za Ajwa, maana wanasema ni nzuri, ni dawa. Kwa hiyo kusudio langu hapa nichukue walau kilo 10. Kwa hiyo yote atakayehitaji basi anaweza akaniona.
Shukrani, shukrani.
Haya, asante.
Sheikh Zuberi, kuwa msafara, hebu wape taarifa mahujaji watazamaji.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tupo kwenye shamba la mitende, lakini hapa tupo kwenye workshop ya duka la tende. Huyu mgao kana anafanya fujo, mimi nakula tende hapa afu ananiongelesha. Kwa hiyo mimi nashindwa hata kutoa maelezo ya kutosha hapa. Lakini hapa tupo kwenye ziara ya shamba la tende, na mji wa Madina una historia kwamba ni eneo la kilimo, kwa tende zinakubali alhamdulillah, na kuna sample nyingi ya tende. Tende watu tunafikiri kwamba tende ni tende, tende hapana. Kama tunavyoona embe, kuna dodo, kuna bolibo, kuna embe za Tanga, kuna embe sijui za Tabora na tende hivyo hivyo. Kuna sample zaidi ya 70. Lakini tende ambayo kwa bora ni tende ya Ajwa, haina ladha mzuri, lakini ndio tende ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema atakayekula tende ya Ajwa siku akamka akala kwa tatu, basi atakuwa yani hatudhurika na uchawi wa aina yote mtu atakayemroga. Kwa hiyo kwa hayo tu ni machache yani.
Mpenzi mtazamaji, Sheikh Zuberi huyo anatoa taarifa za tende za Ajwa, tende za Ajwa.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, naitwa Mwanakoma Mkanga, tupo duka la tende hapa. Alhamdulillah, tumepata tende za Ajwa, lakini pia tumeonja tende za tofauti tofauti. Zinafurahisha, ni nzuri sana, tofauti na zile ambazo tunapata pale Kariakoo. Yeah.
Bado nawatafuta mahujaji wa tauhidi, mahujaji wa tauhidi huyu hapa bado analipa. Huko anashika maji, unajitambulisha hapo hapo unachofanya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ongea naye huyo.
Kwa jina naitwa Salama Nasoro. Tumefika katika shamba la mtende muda huu na tunanunua tende za Ajwa.
Umemaliza eh? Bado nahangaika na mahujaji wa tauhidi ambao wako huku, wengine wanalipa tayari wameingia kwenye kulipa, na wafuata huku huku, na wafuata huku huku. Mahujaji na wafuata huku huku wameingia kwenye kulipa. Kauli haitoshi. Kama unavyoona mahujaji wa mataifa mbalimbali hawa wako katika shamba la tende hili katika huu mtukufu wa Madina.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Rukia Muhammad Salim Gingo, natokea Chanika. Tuko Madina hapa, tuko kwenye duka la tende. Hapa kuna aina nyingi za tende, kama kule kwetu maembe yako kila aina, dodo, sindano, kipukuste, na hapa ni hivyo hivyo, kuna kila aina ya tende. Na kuna tende inaitwa Ajwa, ni hiyo inatibu maradhi yote. Mwenyezi Mungu akikupa ukiwa na imani basi inshallah unatibiwa maradhi yote kutokana na tende hizo. Kwa hiyo hapo tupo kwenye duka tunazunguka, tunaangalia na tende na wanaojaliwa kununua wananunua. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumetembelea mashamba ya mitende, lakini pia tende zinakopatikana zile sahihi kabisa ambazo hazijachakachuliwa. Lakini cha ajabu nimekutana na tende zaidi ya aina 60 hapa. Kuna aina zaidi ya tende zaidi ya aina 60. Wallahi kuna tende nzuri, kuna tende zina majina mengine sijawahi kusikia. Kwa hiyo ziara hii imekuwa na manufaa makubwa sana kwetu, tumejionea kwa macho, na hapa nilipo nimekwisha beba tende. Hii tende kwa maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaitwa tende ya Ajwa. Tende hii ameizungumza sana Mtume sallallahu katika hadithi mbalimbali, akisema kwamba ni tende ambayo inaondoa sihiri katika mwili, inaondoa vitu vya ajabu ajabu katika mwili. Kwa hiyo nimechukua kwa ajili ya kwenda kuwapa ndugu zangu, basi na waweze kupata baraka za haji, iwe haji makubuli wa haji wa dhambi maghfuri inshallah. Asalamu alaikum wa rahmatullahi. Jina langu naitwa Ramadhani Mtumwa kutoka Dar es Salaam.
Na nimekuja na taasisi ya Tauhid ambayo iko chini ya Profesa Asad. Wallahi sisi tulifanya ziara yetu, kwanza tulifikia mji wa Makkah al-Mukarrama, tukafanya hija yetu. Alhamdulillah tumekaa pale zaidi ya siku 10 na tumefanya hija moja matata kwa lugha fasaha. Ni hija ambayo tunaweza tukasema tunamwachia Mwenyezi Mungu inshallah aweze kutughufiria dhambi zetu na kutupokelea hija yetu inshallah. Baada ya hapo tumekuja mji wa Madina kwa ajili ya kufanya ziara, lakini pia na kupata, na hivi tunavyoongea, kabla sija hapa tumetoka katika msikiti wetu Masjid Quba. Tumefika pale tumeswali rakaa mbili. Kama ukifuatilia katika vitabu mbalimbali, Masjid Quba ni nini? Ni msikiti ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio msikiti wake wa mwanzo kabisa kuanza kuujenga wakati anakuja katika mji huu wa Madina. Wa hadha, salamu alafu minkum, salamu alaikum wa rahmatullah.
Camera, whoa, whoa, wait, wait, media?
ايوه.
When the television? Television? Hello, television, hello. أمي أبوي أنا صرت مشهور. Yeah, my name is Basil. I am from Saudi Arabia, yeah? I am old are you? 70. Yeah. This Ajwa. Yeah. And this Majdul. And the best Ajwa Muhammad. Yeah, Ajwa and this Ajwa Muhammad Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, okay. This is how much. One said this 1 kg 60 riyal. 1 kg 60 riyal. Yeah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa bwana tunaye Alhaji Mre, kwa hiyo yuko katika kutafuta peremende hapa kwa ajili ya kuchukua nyumbani zawadi katika maduka haya maarufu ya tende. Kwa hiyo tutamwacha apeleke salamu mbili tatu kidogo nyumbani inshallah.
Asalamu alaikum. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimefika katika duka la pipi, yani kwa kweli huko kutoka nyumbani zawadi kubwa ilikuwa pipi, lakini hapa nashukuru nimefika hapa kwa kweli nitachukulia wanangu hizo pipi wenye kuzipenda. Nashukuru Mwenyezi Mungu bwana. Haya, asalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa tunaye Dr. Zahra. Huyu hapa bwana lazima hapa atasema chochote kwa sababu kesha kula tende nyingi.
Salamu alaikum.
Hali ya wagonjwa vipi na kuna matatizo ya sukari na vyakula vya Saudia?
Sasa hivi kwa kweli vyakula vizuri, alhamdulillah. Mgonjwa yoyote anaweza kala vyakula vya hapa Madina, hakuna shida yoyote. Wagonjwa wanaendelea vizuri. Wengi walisumbuliwa sumbuliwa na mafua na vikohozi, lakini sasa hivi alhamdulillah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekamilisha hija na tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie iwe kabuli hija zetu na dua zetu. Na hivi sasa tuko Madina katika ziara. Tumeingia hapa katika duka la tende. Kuna tende kila aina, kuna ajwa ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ukila punje 7 asubuhi kabla ya kula chochote hakitokudhuru sumu wala sihiri aina yoyote. Lakini pia ziko nyingine mbalimbali watu wanaruhusiwa kuonja hapa na kununua. Na nyingine zipo pia zimetengenezwa na kileo zaidi, zimetiwa machokleti, zimetiwa mabiskuti na nini. Alimuradi hata ukiangalia vile unaona tende zimetengenezwa katika namna mbalimbali. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaomba atujalie hizi siku zilizobakia ziwe ni bora zaidi na turudi nyumbani salama, tuwakute na watu wetu wako salama insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. Ulikuwa hujamaliza wewe? Haya.
Naam, alhamdulillah. Ninaitwa Alhaji Haishi Maulidi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko katika ziara ya kukamilisha ibada yetu ya hija. Hapa tuko maeneo ambayo yanapatikana tende na tende zingine zinaitwa ajwa. Hizi ni tende ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kuzitumia, na ni moja ya tende ambazo ukimwomba Mwenyezi Mungu maradhi yatakuondoka, sihiri itakuondoka, Kwa hiyo na mimi ni miongoni katika matatizo ya maradhi nimejaribu kuzinunua ili ziweze kunisaidia na kuweza kuwapelekea ndugu zangu wengine ambao matatizo ya maradhi ambayo yanaweza yanatupata sisi binadamu. Kwa hiyo hakuna budi, tumeona imekuwa ni vizuri zaidi tende hizi kuzinunua kwa sababu zina faida kubwa kutokana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Rahmatullah barakatu. Tuko hapa tumekuja kutembelea mashamba ya tende, na hapa ni sehemu maarufu kwa ajili ya upatikanaji wa tende na vitu vitamu. Watu wengi wanakuja kwa ajili ya kununua zawadi. Tunaporudi nyumbani tunawapelekea hivi vitu, na tende ambazo ni nzuri zinapatikana hapa, ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ukila kwa saba za ajwa hutopatwa na sihri yoyote. Kwa hiyo hizi zinasafiriwa na watu wengi sana, wanaamini kuwa ni dawa kubwa kama alivyotolesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tuko hapa tunafanya shopping kwa ajili hiyo inshallah. Ni zawadi kubwa hiyo tukipeleka nyumbani, ikiwemo na Zamzam. Shukran.
Mpenzi mtazamaji, ni zawadi kubwa hiyo kupeleka nyumbani, ikiwepo na Zamzam. Nikuonyeshe hizi zote ni pipi za tende kama unavyoziona, ziko za matilio mbalimbali, maujaji ndio wananunua hapa pipi za tende, pipi za tende. Kopa Abdalla Safari, unazizungumziaje hizi? Kopa Abdalla Safari, hizi ni pipi ni nini?
Bana, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Kopa Abdallah Safari. Mahujaji wa tauhidi wamekuja hapa katika shamba la tende. Hasa hizi tende wameziboresha, wametengeneza, wametia chokoleti, wametia nazi na vitu vingine. Kwa hiyo hapa tupo kwenye shamba la tende, hapa ndo dukani. Unaona bana, eh? Wanauza bei kidogo nafuu. Kwa hiyo kuonja unaruhusiwa. Mimi hapa naona nimekamata haya. Haya yote nimeonja haya bure. Ila sasa ukitaka ndo unanunua. Kwa hiyo hizi ni pipi ambazo zimeboreshwa, lakini zote zina asili ya tende. Yaani zote zina tende. Tende umetia chocolate, umetia na nini? Kwa hiyo ndio habari zake hapa. Karibuni sana. Mahujaji mkija na tauhidi basi mnaletwa sehemu kama hizi. Inshallah kwa uwezo wa Allah mnanunua.
Ni mimi. Wewe kaka jitambulishe.
Jitambulishe wewe.
Haji Rashid Mchata, tuko katika harakati hii sasa ya shopping hapa. Tumeletwa hapa kwenda kuangalia vitu vya asili vya Madina. Tunanunua tende za ajwa hapa, tumeambiwa mambo yake ni makubwa, kuna pipi hapa, kuna kila kitu ambacho kinafurahisha watu. Alhamdulillah rabbil alamin. Tumefika hapa muda kama dakika 20 zilizopita, waumini wote wamefurahi kabisa. This one. Wamefurahia kabisa, mambo yote yanakwenda vizuri. Bei zinaridhisha vile vile. Kwa kweli tunashukuru sana, mambo ni mazuri sana, Mungu ni mwema. Na tunawashauri ndugu zetu mjipange, mje kwenye hii ibada muhimu ya hija, lakini mkija na tauhid mambo yenu yanakuwa mazuri zaidi. Tours kama hizi hazipatikani ukienda kwa watu wengine. Ukija hapa kwa tauhid ndio unapata vitu vikubwa kama hivi. Kwa hiyo ndugu zanguni, jipangeni kivyenu, mjue kabisa mkija na tauhid mambo yenu ni mazuri. Ndugu zangu hasa vijana nawahimiza sana mje kwenye hija. Mambo sio pesa, tia nia tu, pesa zinakuja zenyewe. Mwenyewe ni Allah na Allah ndio mashine ya pesa. Mna matatizo gani vijana? Masuala ya kusema kwamba sijui pesa sina, achana nayo. Kwanza weka nia, alafu inshallah Mwenyezi Mungu atakuonyesha njia. Kwa kweli ni elimu kubwa sana kuja hija. Elimu kubwa sana, elimu ya kiafya. Hapa mnavyoona kama mke wangu yuko fiti kabisa sasa hivi hapo ukimwangalia yuko vizuri, sio kama alivyokuwa legelege wakati yuko huko. Maana hapa sio mchezo. Unafanya mambo ya dunia yanavyotakikana yafanyike, sio kulegelegea tu hapa. Ukienda kwenye mambo ya nidhamu, subira iko hapa. Unafundishwa subira, unafundishwa mambo mazuri mazuri tu ambayo yanakusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo ndugu zangu, hasa vijana, tafadhalini sana, nawaombeni sana. Mnawahamasisha mje muweze kupata hija. Hii hija Mwenyezi Mungu kuipanga sio kwamba mchezo mchezo, ni muhimu sana katika maisha yetu. Mimi nasikitika nimekuja na miaka 63, ni uzeeni huku, nitafaidi kidogo sana, lakini ndio kadari yangu. Na nyinyi vijana mje mapema, mtafaidi sana maisha mkija hija mapema. Asanteni sana ndugu zangu na mbarikiwe sana.
Jitambulishe, unapatikana wapi, uko wapi?
Mimi naitwa Haji Rashid Mchata, napatikana Makongo Juu, Dar es Salaam. Hapo ndio ninapoishi na nafanya kazi hapo hapo, ninafanya biashara. Asanteni sana ndugu zangu, karibuni sana.
Mpenzi mtazamaji, Alhaji Mchata huyo kama ulivyomsikia alikuwa akijinadi hapa na kujitambulisha na kuifagilia sana taasisi ya Tauhidi. Ulikuwa bado hujamaliza.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Dhulkifli Yahya Njama, ni hujaji wa mwaka 2023. Hujaji ambaye nimepata bahati wa kusafiri na taasisi ya Tauhid Development Network. Kifupi, alhamdulillah, tushukuru Mungu, safari ilikuwa nzuri. Changamoto za haji na nini, maana ndio haji yenyewe. Mwenyezi Mungu amesema man istataa ilayhi sabila, ambaye ana uwezo. Uwezo sio tu, nasema uwezo sio tu pesa, lakini uwezo wa nguvu, uwezo uwe na nguvu kweli kweli, maana ibada ambayo inahitaji uwe strong na fit. Alhamdulillah, ibada imeisha na sasa tupo katika mji wa Madina. Kama mnavyoona, tumekuja kutembelea mashamba ya tende na hii ndiyo moja ya store zinazouza tende. Alhamdulillah, safari nzuri, na inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu mwakani atulete tena na tena na tena na tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Saidi Amiri Musa, ni mpishi wa taasisi ya Tauhidi. Leo tumekuja kwenye ziara ya kutembelea mashamba ya tende. Humu tuko kwenye banda hili ambayo ni sample ya tende ambazo zinazopatikana hapa, ambazo huku ndizo zinapatikana katika mji wa Madina Munawwari. Tende ambayo inaopendwa sana ni tende Ajwa, na watu wengi wamekimbilia kununua Ajwa ambayo inasabikika ukila kwa saba za Ajwa inakulinda na uchawi na chochote kwa muda angalau wa siku nzima. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Tunatoka katika mashamba ya matende hapa, sasa tunaelekea hotelini kwa ajili ya ziara sehemu zingine inshallah.
Sauti vipi Saidi? Sauti.
Sauti imetoka kutoka na kuwatumikia mahujaji. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, sauti yangu imeondoka kwa ajili ya kuwatumikia wageni wa Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, namuomba Mwenyezi Mungu siku ya malipo basi, alhamdulillah, nipe malipo mazuri kwa kujitoa kwa ajili ya mahujaji. Alhamdulillah rabbil alamin.
Hii hija yako ngapi kuja na taasisi ya Tauhidi?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu na ushukuru uongozi wa Tauhidi kwa kuwa na imani na mimi, kwa kuniamini. Hii ni hija yangu ya 14 au 15 kuja na taasisi ya Tauhidi. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.